Hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi inakabiliwa na uhaba wa vifaa tiba ikiwemo mashine za kupumulia katika wodi ya watoto, jambo linalosababisha watoto hao kupewa rufaa pindi wanapohitaji kupatiwa huduma hiyo. Mkuu wa idara ya watoto katika hospitali hiyo Dr. Winfrida Shaw amesema kuwa ukosefu wa vifaa hivyo umekuwa ukikwamisha utendaji kazi katika wodi hiyo ya watoto. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Kubwa hapa ni kusikiliza changamoto zinazoikabili hospitali hii. Akiwa katika wodi hii ya watoto, akaelezwa kuwa ukosefu wa mashine za kupumulia ni changamoto kubwa.
Leo utoaji wa huduma kidogo unashuka, wafanyakazi wanachoka kwa sababu ya ule upungufu wa wafanyakazi. Na vitu vingine pia tunavyowakwaza wenzetu ni kwamba tunapeleka sana wagonjwa KCMC kwa sababu sisi vifaa tiba tunakuwa navyo ni vichache. Kwa tunapeleka kule ili wenzetu waendelee kupata huduma stahiki kuokoa maisha ya watoto.
Kitengo kingine alichokitembelea ni kile kinachotoa huduma ya bima ya afya, ambapo baadhi ya wagonjwa wakamwelezea changamoto mbalimbali zinazokabili.
Serikali itafute namna ya kuturahisishia hii huduma, watu wakifika wapate huduma, labda kwa kuangalia kama ni watumishi wamepungua au kama ni tatizo gani linalofanyia mpaka watu wanapofika hapa asubuhi wanachelewa mpaka watoke jioni.
Hii ilipokuja na ni mambo ya mtandao, lakini mwanzoni tulikuwa tunapata nini, wanakwenda vizuri, lakini sasa mtandao ukishakata inabidi msubiri mpaka mtandao urudi. Kwenda kuiambia serikali kwamba hivyo vitambulisho vao vya bima wahakiki, watume huku kwenye nani hiyo namba zao wazitume huku kwenye mahospitali ili tusubiri mtandao, maana tunapata shida kwa hilo.
Kwa upande wake, uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi umekiri kuzitambua changamoto hizo na inazifanyia kazi.
Kwa kweli ni mfumo ambao tunauanza kwa kudhibiti wizi, kwa sababu kuna watu ambao wamejitengenezea kadi mtaani wanatumia service kama ni wezi. Kwa hiyo serikali na NHIF ndio maana wanahakikisha wanathibitisha hapa unapopata huduma na kule unapoenda kuchukua dawa. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mpya wa kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato, lakini kuhakikisha kwamba yule mteja wetu ndio anayepata huduma. Ina changamoto zake, mojawapo ni staffing. Ingekuwa tuna kompyuta nyingine, hata ule ucheleweshaji nao ungepungua. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi kwa kusaidiana na mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Na ndipo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira akasema kuwa zipo changamoto nyingi ambazo zinatakiwa kutatuliwa kwa haraka ili wagonjwa waweze kupata huduma bora na kwa wakati.
Kama mlivyoona, tumekuta hawana zile mashine za kupumulia, na hapa kwa sababu ya hali ya hewa, magonjwa ya kifua, kushindwa kupumua, vifua kwa ujumla ni mengi, na ni mengi kwa watoto na wazee. Lakini pia kuna swala zima la ukusanyaji wa mapato. Watu wananunua dawa, watu wanalipia bima, bima inaingia hapa. Nimeona hospitali zetu za wilaya baadhi zimetumia faida inayotokana na bima ya afya kununua jenereta, kujenga vyumba viwili vitatu vya huduma. Unaona kabisa kwamba wale watu wanaitumia bima yao vizuri. Hapa Mawenzi kuna tatizo, lakini tutalitatua.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.